Marianne Nyambura is joining us to speak about this issue. Marianne, I think when many people think of Nakuru, we think of operators like Molo Line, who seem to be very successful. I understand with a Molo Line matatu, you could walk to their terminus and get a matatu literally at any time of day. At least that was before COVID curfew and protocols.
Absolutely, Yvonne, that was the situation. But currently, of course, due to issues such as the curfew, they have to deal with that and, of course, have their clients as late as 5 p.m. That's the last time that any vehicle belonging to Molo Line Services will have to leave these premises to any area. And, of course, remember the matatu sector is one that contributes about 5 to 15% to the gross domestic product of the country. And in Nakuru County, this is an area which is, of course, centralized. So we see matatus plying to Nairobi, to connecting different areas of the Rift Valley region, as well as Western and Nyanza regions. So it is an area that is quite centralized when it comes to the matatu sector. And I will be engaging the chairman of Molo Line Services. Molo Line Services has more than 400 14-seater matatus which have been pumped and put into this business. And it started about 25 years ago. I won't tell you how old I was in 1995, but I'll just be engaging the chairman, Njoroge Bumasu, regarding this. I will engage him in Swahili. Pengine tuanze tu tuambie ni jinsi gani ambavyo una manage hii biashara in such a way that you've been in this industry kwa zaidi ya miaka 25.
Asante sana. Nataka kusema shukrani kwa Citizen TV kwa kuweza kutembelea. Kwanza hiyo swali umeniuliza ni swali nzuri kwa sababu tumeweza sana sana kuendeleza hii biashara ya uchukuzi kutoka hiyo miaka yote, kwanza kabisa kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu na kwa ushirikiano wetu kama management ya Molo Line. Kama tungekuwa na utengano na vita vita kama vile mnasikia matatu zinapigana juu ya associations, wanapigana juu ya uongozi, hatungekuwa tumefika pale ambapo tumefika. Hapa tumefika kwa ajili ya umoja wetu na kushirikiana pamoja na vile vile kuweka pamoja watu wetu wafanyikazi, wakiwa ni madriver na wakiwa ni staffs, wote tunawafanya wawe part and parcel of our own business. Yes.
Kwa hivyo ni maneno gani ambayo kama one of those mameneja pengine uweze kutueleza ni maneno gani ambayo haswa mnazingatia, ikikumbuka kwamba hii ni biashara ambayo kila mwaka kuna changamoto zake? Pengine uweze kutueleza ni jinsi gani ambavyo mnahakikisha kwamba mna manage biashara vyema.
Kwanza kitu ya muhimu, tukiwa na ushirikiano ule ambavyo nimetaja, na nikirudi nyuma niseme ya kwamba hapo awali biashara ya matatu haingeweza kuwa well managed. Ilikuwa na utatisi kidogo kwa sababu watu hawakuwa wanaipa heshima hii kazi ya uchukuzi. Lakini ilifika kiwango kama kuanzia 1996 tukaanza kuona kazi ya matatu ni kazi ambayo ni biashara kama biashara ingine yoyote katika nchi yetu ya Kenya. Na tukaona sisi wenyewe ni lazima tuiangalie, tuheshimu. Na tukaanza sisi wenyewe mikakati ya kuanza kulinda hii biashara. Na kulinda biashara kwanza ni utengeze msingi wa hii biashara ya uchukuzi na uipatie heshima. One thing, kukiwa members wenye magari tunawaleta pamoja na kufuata sheria zile ambazo tunaweka. Ndio tuwe na management mzuri. Ni lazima tuweke sheria ambazo wenye magari watafuata, ndio wenye magari waambie madriver wao wafuate hizo sheria, hata ingawa driver anakuja na kuwa chini ya management yetu, ili anapata uadilifu kutoka kwa ofisi yetu. Ile kitu tunafanya kwanza ni tukishafanya hiyo, tunakaa chini pamoja na wafanyikazi wote, tunaleta pamoja ili tuwe na management mzuri. Tunawapa discipline, tunawapeleka course, refresher course kusomea customer care, na hata madriver tunawapeleka refresher course kusomea mambo ya defensive driving on the road na mambo mengine yale ambayo tunaona yanahusu kampuni na management kuifanya iwe mzuri. Ila kitu kingine tunaona ni kwamba tukishamaliza kufanya hiyo yote, tunahakikisha kwamba abiria wetu tunawapa services ambazo zinafaa. Na kwa barabara tunafuatilia gari ikiharibika, tunahakikisha kwamba gari ikiharibika kwa barabara, abiria yule hata kuwa na ile mawazo ya matatu ya zamani ya kwamba gari ikiharibika anaambiwa atumie pesa zingine. Ofisi yetu ikupatia service, inakupatia service mpaka mwisho. Kwa hivyo ikiharibika kwa barabara, hakuna kurudishiwa pesa. Gari ingine inatumwa kutoka kwa ofisi, the nearest office. Let's say pengine ni pande za Eldoret, Za Kisumu, pande za Kabarnet, pande za Nairobi, the nearest office. Abiria mwenyewe tunakubalia apige simu iwapo kuna jambo lolote kwa barabara. Akisha piga simu, gari inakuja inatoka kwa ofisi inaenda haraka haraka inawachukua na inaokoa hao abiria.
Pengine umeweza kuguzia swala muhimu ambalo ni jinsi ya kushirikiana vyema na baadhi ya wale ambao wanafanya kazi hapa na pia mameneja. Pengine uweze kutueleza changamoto zipi ambazo zinajitokeza haswa. Kuna zile ambazo tunazijua kama tuseme kama vile mambo ya masuala ya tuseme vile mafuta kupanda bei katika kila, kumbuka kila mwezi mafuta inapanda bei ama inashuka. Pengine uweze kutueleza ni changamoto zipi ambazo watu wengi pengine hawezi kuwa wanajua, lakini kama yule ambaye amekaa kwa hii biashara kwa zaidi ya miaka 25 ameweza kupitia.
Changamoto zile ambazo tunapata kusema kweli ni nyingi. Kwanza tukianzia na hiyo umesema mambo ya pengine mafuta inapanda kila wakati kila wakati. Ni kweli mafuta inapanda kila wakati, lakini changamoto lile tuko nalo ni sisi wenye wanashika na washikadau wa biashara hii ya matatu. Wakati bei ya mafuta imepanda, sisi hatukuwa na nafasi ya kukaa chini kushirikiana na sacco zile zingine ama makampuni ile ingine ili tujue na sisi, je, kwa sababu bei ya mafuta imepanda hii kiwango, tutaongeza kiasi gani ili tuweze kuendeleza biashara yetu. Sasa inabidi kila kampuni ama sacco ifanye kivyake. Sisi kama Molo Line tulisema tunafanya yetu bila kuangalia wengine.
Naam, labda pengine kwa dakika za kuhesabu uweze kutueleza ni jinsi gani ama ni jambo gani ambalo utaweza kuambia mtu yote ambaye anataka kujiunga na biashara hii.
Well, naweza kusema ya kwamba biashara matatu watu kwa wakati huu sasa, si kwa wakati wa zamani. Wakati huu wale watu wangetaka kujiunga na uchukuzi ama biashara ya uchukuzi wasiwe na uoga, hata ingawa kuna COVID. Hii COVID tunaomba Mwenyezi Mungu itaisha na kisha biashara itarudi kawaida. Wakati huu kuna changamoto ya COVID. Wakati huu siwezi kuadvise mtu yote anunue gari kwa sababu hata ukinunua kupatiwa mkopo utachotwa, hakuna haja ya kununua. Lakini iwapo unataka kuingia hii biashara after hii COVID haitaisha, uingie tu, lakini ingia kwa ile biashara unaona kuna management. Ukikosa kuingia kwa pahali pana management utaanguka. Na kwanza ningeambia mwenye anataka kununua matatu asidanganywe na mtu yoyote, na pengine ameajiriwa awache kazi yake aingie kazi ya matatu. Uingie kazi ya matatu ukiwa na mpangilio, ufanye utafiti wa kutosha ndio uingie kwa biashara ya matatu.
Shukran. Shukran.
Asante.
Naam. Well, indeed, Yvonne, nice parting shot from the chairman of Molo Line Services, him stressing the need of anyone who wants to join the matatu sector has to look into different factors, including management, including the COVID-19 pandemic, which has been a big blow to the matatu industry in general. We have seen this over and over again since the COVID pandemic, which is ravaging the country currently. So, of course, it is a matter that, of course, will be subject to a lot of debate regarding how one will start the business and, of course, the challenges and everything, because remember, each business has its own challenge. But we'll be here just to give more details.
Thank you, Marianne Nyambura from Nakuru. And like you can see, some of these organizations are quite long-standing. I believe Molo Line might actually be older than Marianne. I don't think she was born when Molo Line was started, but